Popular Mission oye! Oye, oye, Popular Mission! Oye, oye, mwana wa Mungu! Oye, oye, Kristo Mfalme! Popular Mission oye! Popular Mission oye! Waliobeba bendera kubwa, maana viongozi wa jumuiya wote wanyanyue bendera zao. Waumini wote, angalia viongozi wako, maana hiyo bendera waliobeba ni imani yetu, imani ya jumuiya yetu. Naomba tutazame hizo bendera iliyoko mbele yetu. Tunawakabidhi wanajumuiya yetu wote kwa Mwenyezi Mungu. Walipobeba hizo bendera walikuwa wanakiri imani yao, na sisi sote tunakiri imani yetu, tunamkabidhi Mungu wetu maisha, tunamkabidhi jumuiya yetu, tunamkabidhi familia zetu, na tunaomba baraka yake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, leo kwa namna ya pekee tunamkabidhi Mungu wetu mji wetu. Tuwe na amani katika mji wetu, katika familia zetu, katika jumuiya yetu. Tuwe na umoja, tuwe na mshikamano katika familia yetu na katika jumuiya yetu. Hawa viongozi wachache walioko mbele yetu tunawaombea. Hawa ni mfano wa viongozi wachache ambao wanaosaidia, wanaotuongoza sisi, na tunaomba baraka yake Mwenyezi Mungu kwa viongozi wote wa jumuiya, viongozi wa kanda, viongozi wa parokia yetu, na tunaomba baraka yake Mwenyezi Mungu katika hawa viongozi wetu, na vile vile kila mmoja wetu na kila familia, kila mji. Basi tuombe baraka yake Mwenyezi Mungu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba baraka yako tunapokabidhi hiyo bendera, tunapoweka karibu na altare. Pamoja na hizo bendera tunaweka pia mji wetu, tunaweka familia zetu pamoja na nia zetu zote. Mungu Baba, tuna imani kwamba wewe utatubariki, wewe utawabariki viongozi wetu, wewe utawabariki wanafamilia, wanajumuiya wote, hasa waregevu, hata wale walioko mbali na kanisa. Baba, tunakuomba uwarudishe wale wote wanaofanya kazi, wale wote wanaojitahidi kufika kanisani, tunakuomba Baba uwasaidie, uwaongoze, uwalinde, waweze kufika, waweze kufika kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Baba, tunakuomba ubariki jumuiya zetu, uwabariki kila mmoja katika jumuiya, na tunakuomba wape neema zako na baraka yako. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati wanaposimamisha hizo bendera karibu na altare, tuimbe wimbo.
Njoni, njoni wenzangu, njoni, njoni kwa furaha.
Msikunje, weka tu, simamisha tu.
Njoni, njoni wenzangu, wakati ndio sasa. Njoni, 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 njoni Wakati ndio sasa. Tupateni mana, tuweke lengo la maisha yetu. Njoni, njoni wenzangu, njoni, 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 njoni wenzangu, wakati ndio sasa. Shangilia upendo, tuweke ukarimu, tumfuate Yesu. Njoni, njoni wenzangu, njoni, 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 njoni wenzangu, wakati ndio sasa. Ondoeni maovu, tendeni mema, shikeni neno lake. Njoni, njoni wenzangu, njoni, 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 njoni wenzangu, wakati ndio sasa.
Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa, karibuni sana kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Tukae wote. Wapendwa, kama tunahitaji kumwabudu Mungu, kama tunahitaji kumwabudu Mungu, lazima au sharti la kwanza la kumwabudu Mungu ni kuwa na imani. Tumsifu Yesu Kristo. Sharti la kwanza ya kumwabudu Mungu ni kuwa na imani. Bila imani hatuwezi kumwabudu Mungu. Ndio tunaona katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 40. Bila imani hatuwezi kumkaribia Mungu, hatuwezi kuona utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama sharti la kwanza la kumwabudu Mungu kama ni imani, imani ni nini? Neno la Mungu inatufundisha katika barua kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza.
Waebrania 11 mstari wa kwanza. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumaini, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona.
Tumsifu Yesu Kristo. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo
Tunayoyatumainia.
tunayoyatumainia, na tena kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, sisi tupo hapa kwa sababu tuna imani kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya sisi, si ndio? Yesu amekufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kila mmoja wetu, si ndio? Ndio maana sisi tuko hapa. Lakini kati yetu wangapi wameona kwamba Yesu amekufa msalabani? Kabla ya miaka 2000, kabla ya miaka 2000 Yesu amepita mateso makali na Yesu amekufa msalabani. Sisi tunaamini kwamba Yesu amekufa, lakini kati yetu wangapi wameona kama Yesu kweli amepita mateso makali na Yesu amekufa msalabani? Je, tuliwahi kuona? Je, tuliona? Hapana, si ndio? Lakini tuna sadiki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tuna imani kwamba kama tunaishi maisha inayompendeza Mwenyezi Mungu, bila shaka sisi tutakuwa na maisha ya uhai, tutakuwa na uhai wa milele. Yesu amekufa kwa ajili ya kutufungulia mlango ya ufalme wa Mungu, si ndio?
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ile ufalme wa Mungu, je, mliwahi kuona? Je, mliwahi kuona kama Yesu ameshafungua mlango ya uhai wa milele? Je, mliwahi kuona? Hatujawahi kuona, hata mmoja wetu hatujaona, lakini tuna imani kwamba Yesu ametufungulia milango ya utukufu, mlango ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana sisi leo tunaishi maisha inayompendeza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kumbuka Yesu amekufa kabla ya miaka 2000, lakini tuna imani kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya wewe na mimi, kwa ajili ya sisi. Yesu amekufa na yeye ametufungulia milango ya utukufu, milango ya mbinguni kwa ajili ya sisi. Ndiyo maana leo tunaishi maisha inayompendeza Mwenyezi Mungu, na tuna imani kwamba tukiishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, bila shaka sisi tunaweza kufika huko. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alipoenda, kabla alienda, alikuwa ametuambia kwamba mimi naenda kuandalia nafasi kwa ajili yenu, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, imani ni mambo, imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia na kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Ni sio lazima tuone kwa macho. Kwa nini sisi tunamuita Abrahamu ni baba wa imani? Abrahamu ni baba wa imani kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tunajua kwamba yeye Abrahamu alikuwa amejenga mji wake, alikuwa amesettle down vizuri maisha yake, lakini hapo Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, toka hapo na uende kwa mahali nitakuonyesha. Kumbuka Abrahamu alikuwa ameshajenga mji wake, alikuwa anaishi maisha vizuri, alikuwa na nyumba, alikuwa na familia, alikuwa na watoto, alikuwa na watu wake wote, pamoja na wanyama wake, pamoja na mji wake wote ilikuwa tayari. Lakini siku moja Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, toka huko uende mahali nitakuonyesha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ni waulize swali moja. Wewe tangu utoto wako, labda wewe ni mtoto au wewe ni mtu Mkatoliki ambaye ulikuwa na imani kubwa, ulikuwa umebatizwa na wewe umezaliwa katika familia ya Ukatoliki, bado Ukatoliki imara. Wewe umejitahidi sana kununua, umefanya kazi kwa bidii na umenunua kiwanja hapa maeneo ya Kimara, umetafuta kwa nguvu, lakini mwishowe Mungu amekubariki, umejenga nyumba, walau umesettle down vizuri. Hapo siku moja padri anakuja anakuambia, we mahali unakaa hapa sio mahali pazuri, wewe uende mahali labda mbali, utaenda Utafikiria mara mbili tatu, kweli huyu padri ana akili, ana shida, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka huyu Abrahamu alikuwa na sio nyumba tu, bali alikuwa amejenga mji wake vizuri. Hapo Mungu anamwambia ondoka leo, uende mahali ambapo nitakuonyesha, bila kufikiria mara ya pili. Yeye akawaambia watu wake, jamaa zake zote, twende mahali Mungu anatuonyesha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Mungu alikuwa amemwahidi kwamba wewe utapata watoto, utakuwa na watoto kama utakuwa na watu wengi, si ndio? Mungu alikuwa anamwambia kwamba wewe utakuwa na watoto kama.
Nyota za angani na mchanga wa bahari. Nani alikuwa na mwahidi? Nani amemwahidi? Mungu. Je, mnaamini kwamba Mungu atafanya vile alivyoahidi? Je, Mungu atafanya kweli? Alafu Mungu akampa watoto wa ahadi wangapi? Wangapi? Mtoto wa ahadi alikuwa nani? Isaka. Maana yake ni watoto wangapi? Mtoto mmoja, lakini ahadi yake ilikuwa nitakupa watoto kama nyota za angani na mchanga wa bahari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kumbuka ni Mungu. Yeye alikuwa na imani kwamba Mungu atafanya vile alivyoahidi, na yeye alikuwa amesema kwamba nitakupa watoto kama nyota za angani na mchanga wa bahari. Alafu alikuwa amesubiri muda mrefu, muda mrefu sana. Hatimaye Mungu akampa mtoto mmoja ambaye ni Isaka. Siku moja alipopewa huyo mtoto, Abrahamu alikuwa amefurahi sana. Abrahamu ambaye alikuwa karibu sana na Mungu, Abrahamu ambaye alikuwa karibu sana na Mungu, sasa alipopewa huyo mtoto, alikuwa anacheza naye, alikuwa anaongea naye, alikuwa anatembea naye, maana alikuwa karibu sana na Mungu. Alikuwa karibu sana na mtoto wake. Wapendwa, siku moja Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa chukua mtoto wako mwanao wa pekee upande juu ya mlima wa Moria, huko ufanye nini? Umtoe sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Hata sisi tukifikiria kwa akili yetu ya kawaida tunaweza kufikiria huyu ni Mungu wa namna gani, si ndio? Si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni Mungu wa namna gani? Maana huyo alikuwa ameniahidi, Mungu alikuwa ameniahidi kwamba wewe utakuwa na watoto kama nyota ya angani, lakini sasa amenipa mtoto mmoja. Sasa leo ananiambia nimpeleke juu ya mlima wa Moria, huko nimtoe sadaka. Kwa kweli ni sio rahisi, ni maumivu makali sana, kwa sababu huyu mtoto amepewa katika uzee wake. Walikuwa na upendo mkubwa sana kwa mtoto, wapendwa. Lakini alipoambiwa na Mungu, bila kufikiria tena, alikuwa ametayarisha kila kitu. Alikuwa ametayarisha kuni, ametayarisha moto, ametayarisha kisu yake, na sasa wana hizo kuni akaweka juu ya punda lake, na walikuwa akampa moto kwa mwanaye, ameshika kisu, na wanasafiri wote wanapanda mlima wa Moria. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka hiyo safari itakuwa sio rahisi sana, itakuwa safari ya uchungu sana, na kuongeza ile uchungu katikati ya safari yao, huyo mtoto Isaka anamuuliza swali moja. Alikuwa anamuuliza nini? Baba, tunayo kuni, tunayo moto, lakini wanyama, kondoo wa kumchinja, kondoo wa kumtoa sadaka iko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka naamini kwamba ile swali imechoma moyo wake bila shaka, kwa sababu baba anajua kwamba mwanangu, wewe ndiye utachinjwa kule, wewe ndiye utakuwa sadaka nitatoa pale juu ya mlima. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini huyu baba bila shaka hiyo swali ilikuwa imemchoma yeye, lakini yeye akamwambia, mwanangu, Mungu atatupatia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, wakapanda ile mlima huko juu. Baba ametayarisha altare, Baba ametayarisha altare, Abrahamu ametayarisha altare, ametandaza hizo kuni aliyoleta.
Baadaye akafunga miguu na mikono ya mwanaye mpendwa wake, akamlaza juu yake, akachukua kisu kwa ajili ya kumua, akanyanyua ile kisu, akashusha ile kisu hapo. Mara akasikia sauti ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama wewe umepewa mtoto sio katika uzee wako, kama umepewa mtoto mmoja katika ujana wako, je, unaweza kumua mtoto wako? Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Katika mafundisho moja, mwalimu moja alikuwa anafundisha hiyo Bible knowledge, alikuwa anafundisha kuhusu Biblia, na mwalimu alikuwa anafundisha hiyo sadaka ya Ibrahimu, sadaka ya Ibrahimu alikuwa anafundisha darasani. Sasa very dramatically alikuwa amefundisha namna baba alikuwa anawapeleka juu, vile alivyopanda mlima wa Moria, na huko alikuwa ameandaa altare vizuri, na hapo alikuwa amemfunga mkono na miguu ya mwanaye na amechukua kisu kwa ajili ya kumchinja. Na aliposhusha ile kisu, aliposhusha, mtoto mmoja ameanza kulia kwa sauti. Mtoto mmoja alikuwa analia, analia, analia. Mwalimu akajaribu kumtuliza, hamna shida, unajua. Aliposhusha tu, mara sauti ya Mungu ikasikika, usimue mtoto, usimue mtoto. Lakini mtoto bado anaendelea kulia, bado alikuwa analia tena kwa sauti, alikuwa analia. Mwalimu alikuwa ameshangaa, mbona nimekuambia hajamua? Mungu amekuja, Mungu akamwambia usimue, lakini yule mtoto alikuwa anaendelea kulia. Alafu mwalimu akamuuliza, kwa nini unalia? Huyo mtoto akamwambia, kama Mungu angechelewa dakika moja ingekuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa, Mungu amekuja, Mungu akamwambia asiue, lakini Mungu kama angechelewa dakika moja ingekuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Yule mwalimu akamwambia, mwanangu, Mungu wetu hachelewi. Mungu wetu hachelewi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jioni hii ya leo nataka kuwaambia wapendwa, Mungu hachelewi. Lakini kwa fikiria zetu, kwa akili zetu sisi tunaweza kufikiria kweli Mungu amechelewa sana, si ndio? Kwa nini Mungu hawezi kumwambia? Unajua Mungu alikuwa Mungu wa vivu. Tunaona katika Injili, katika Biblia mara kadhaa Mungu ni Mungu wa uvivu, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alipoona kwamba huyu Abrahamu ambaye alikuwa karibu nami wakati wote, Mungu ambaye Abrahamu alikuwa karibu nami, sasa kuliko mimi anampenda mwanaye. Alikuwa karibu na mtoto wake Abrahamu, alikuwa anaongea naye, anacheza naye, wanasali pamoja. Sasa Abraham, Mungu alikuwa anamjaribu kama bado anampenda Mungu, kama bado anampenda Mungu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, labda tunaweza kufikiria kwa nini yeye alipoamua kumpeleka, kwa nini Mungu hajaingia kati yao? Au katikati ya safari, kwa nini Mungu amesema basi basi nimekuelewa, unanipenda, kwa nini Mungu hajaingia? Au alipomuuliza swali katika safari yake, kwa nini Mungu hakumuuliza? Lakini Mungu hakuchelewa, ndiye wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kama tunataka kuona utukufu wa Mungu, kama tunataka kuona utukufu wa Mungu, lazima tuwe na imani kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, jioni hii ya leo Tutafakari juu ya imani yetu. Je, mimi nakuja, lakini je, ninayo imani ya kweli? Je, ninayo imani ya kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mliwahi kuona kuna movie, kuna picha, kuna film inaitwa Amri 10 za Mwenyezi Mungu, 10 Commandments. Inaitwa 10 Commandments, ambaye ni kuhusu, inasema hiyo ni kuhusu amri za Mwenyezi Mungu. Wapendwa, katika ile movie inasema juu ya maisha ya Musa, namna Musa anawatoa watu kutoka Misri anawapeleka kwa mahali pa ahadi. Wapendwa, katika ile movie kuna kitu imenigusa sana. Musa ambaye alikuwa kiongozi wa watu wa Israeli, kiongozi ambaye anawaongoza watu, yeye alikuwa mbele alikuwa kwenye mstari wa mbele, lakini walipofika kwenye bahari ya Shamu, hapo wakifika mbele, walipofika hapo kulikuwa na bahari mbele yao na nyuma yao walikuwa na watu wa nani? Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watu wa Farao na wa jeshi lake wote walikuwa wanawafuata. Walipowaacha walikuwa wameona kwamba sisi itakuwa kazi ngumu sana, heri tuwakamate kabla wameenda mbali, tuende tuwafuate. Wapendwa, kilichotokea waliposikia kwamba nyuma kuna adui, mbele yao kuna bahari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, yeye anaweza kufanya nini? Alikuwa na ile fimbo, alikuwa na ile fimbo, alikuwa ameshika ile fimbo. Katika ile movie unaweza kuona vile Musa alivyofanya. Yeye akashika ile fimbo akaingia kwa bahari. Bado bahari ilikuwa na maji mengi. Yeye alipoingia kwa ile bahari, maji imepita juu ya miguu yake, na bado ameendelea, akaendelea, akaweka miguu nyingine, maji imepita kwa goti lake. Bado alikuwa anasonga, maji ikaingia kwa kiuno chake. Baadaye maji imefika kwa kifua chake, maji imefika kwa shingo lake. Bado alikuwa na ile fimbo, alikuwa anaenda mbele. Wapendwa, ilipovuka hapo shingo, mara ile maji inagawa. Maji ilikuwa imejigawa na kulikuwa na nchi kavu mbele yao. Tumsifu Yesu Kristo. Imani ni kuingia kwa moyo kwamba Mungu wangu yupo pamoja nami. Tumsifu Yesu Kristo. Imani ni sio anasimama mbele, alikuwa ananyanyua mikono anaomba tu, hapana. Ni imani ni kuingia kwa shida, kuingia kwa imani kwamba Mungu wangu yupo pamoja nami, Mungu wangu hataniacha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Imani ni kama chombo ambacho tunachotumia kwa ajili ya kupokea baraka. Inategemea na imani yako, inategemea na chombo chako. Kwa mfano, wakati kama kuna mvua inanyesha, tunaweka chombo kwa ajili ya kukusanya maji, si ndio? Kama ni ndoo au sifuria au pipa, tunaweka nje kwa ajili ya kukusanya maji, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Au mnawekanga au hamweki? Mnatumia? Mnachota maji ya mvua? Sisi nyumbani tunachota, hata ninyi eh? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe ulikuwa na ndoo tano, fikiria kama ulikuwa na ndoo tano na umetoa ile ndoo yote, umesafisha, umeweka nje. Kulikuwa na mvua usiku kucha, umeweka hizo ndoo tano na hizo ndoo yote tano ilikuwa imejaa, lakini mvua ilikuwa kubwa, imenyesha sana usiku. Lakini jirani yako alikuwa na tangi kubwa, alikuwa na tangi ya lita 5,000.
Alikuwa ameweka pia kwa ajili ya kuchota maji. Usiku imenyesha sana, ile tangi yake imejaa maji. Bucket, ndoo yako imejaa, tangi yake pia imejaa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoo tano maana ni lita 100. Umepata maji ya lita 100, lakini jirani yako alikuwa na tangi ya lita 5,000. Yeye amejaza hiyo tangi na amepata lita 5,000. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe umetumia siku ya kwanza, siku ya pili maji imeisha, lakini yeye jirani alikuwa ametumia, alikuwa anatumia, anaendelea kutumia muda mrefu, bado maji haijaisha, na umeanza kulalamika, Mungu wewe umenipa maji kidogo, lakini jirani yangu amepata maji mengi. Ni shida ya nani? Shida ya nani? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ulikuwa na chombo ndogo, ndio maana umepata maji kidogo, lakini yeye alikuwa na chombo kubwa na yeye amepata maji mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Inategemea na chombo ulicho nacho kwa ajili ya kupokea baraka ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kama unayo chombo kubwa ya imani, bila shaka utapata baraka nyingi katika maisha yako unaposonga. Tunaona kuna mama mmoja ambaye alikuwa na shida ya kutoka damu, si ndio? Katika Injili tunaona kuna mama ambaye alikuwa ana shida ya kutoka damu. Na tunaposoma Injili tunasoma hivi: kulikuwa na umati wa watu walikuwa na msonga Yesu. Kulikuwa na umati wa watu walikuwa wanamsonga Yesu. Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi 26 ndio tunaona. Tena Injili ya Luka sura ya 8 pia 40 hadi 48 tunaona, 46 tunaona kuhusu yule mama. Wapendwa, neno la Mungu inasema mstari wa kwanza, Injili ya Mathayo sura ya 9.
Yesu alipanda mashua akavuka ziwa na kufika katika mji wake. Hapo watu walimletea mtu mmoja aliyepooza mwili, amelazwa juu ya kitanda. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi.
Hapana, samahani, mama mmoja mgonjwa kutoka 20. Ili ninachotaka mmoja.
Mama mmoja mgonjwa wa kutoka kwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Basi Yesu akageuka akamwona, akamwambia, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 18.
Siku moja Yesu alikuwa anasali.
Hey, ngoja, samahani. Luka sura ya 8. Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 40.
Yesu aliporudi upande mwingine wa ziwa, kundi la
Kundi la watu
lilimkaribisha,
linamkaribisha kwa maana wote walikuwa wanamgojea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na alipokuwa akienda, watu wakawa wanamsonga kila upande. Mstari wa 42. Mstari wa 42.
kwa kuwa binti yake wa pekee mwenye umri wa miaka 12 alikuwa anakufa.
Alikuwa anakufa. Yesu.
Yesu alipomwona akienda,
Yesu alipokuwa akienda,
Wakawa wanamsonga kila upande.
watu wakawa wanamsonga upande. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Watu walikuwa wanamsonga kutoka kila upande, watu walikuwa wanamsonga wapendwa, maana kulikuwa na umati wa watu ambao watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu na walikuwa wanamsukuma sukuma kutoka kila upande. Hapo Yesu alikuwa amegeuka. Alipotambua kwamba kuna mtu amemgusa, Yesu amegeuka akamuuliza swali, nani? Nani? Nani amenigusa? Si ndio? Injili inasemaje? Kutoka kila upande watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanamsonga, na Yesu anauliza swali gani? Nani? Nani amenigusa? Tumsifu Yesu Kristo. Kweli hiyo swali ni sahihi? Ilikuwa sahihi. Petro anamuuliza sehemu nyingine, Petro akamuuliza swali, alikuwa anamuuliza mbona kila mmoja anakugusa? Sasa unauliza swali gani? Nani amekugusa? Labda uulize nani hajanigusa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wanakugusa, watu wote wanakusukuma. Sasa unauliza swali gani Yesu? Nani amenigusa? Watu wote walikuwa wanamgusa kutoka kila upande. Wapendwa, kumbuka, hata kama watu walikuwa wanamgusa wengi, kati yao mmoja tu alikuwa amemgusa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya watu wengi mmoja tu alikuwa amemgusa kwa imani, ambaye alikuwa yule mama, yule mwanamke ambaye alikuwa na shida, na mara tunaona amepona, mara amepata baraka. Wapendwa, alikuwa na chombo kubwa ya imani kwamba nikigusa tu vazi lake Yesu nitapona. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunayo watu wengi, kanisa karibu imejaa. Sisi sote tumekusanyika hapa, tuna imani kwamba Yesu atanifanyia, lakini je, tunakuja kwa imani ya kweli kwamba Yesu atanisaidia, Yesu atanibariki, Yesu ataniponya, Yesu atanifanyia baraka, atanipatia baraka? Inategemea na chombo tulionayo kwa ajili ya kupokea baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ni lazima tuwe na imani kwamba Yesu anaweza kufanya miujiza, anaweza kufanya mambo katika maisha yangu. Mimi nakumbuka siku moja, mimi baada ya upadrisho wangu nilikuwa nimetumwa Kenya kwa ajili ya utume. Nilikuwa nafanya utume katika parokia moja, lakini mara baada ya miezi michache nimekabidhiwa na majukumu mengine ya kuanzia mafungo, kituo cha mafungo inaitwa Vincentian Retreat Center Pika. Kama mkiangalia hizo vitabu Kristo ni yote au hizo vitabu vyote nyuma yake vimeandikwa juu ya hiyo kituo chetu kuhusu kituo cha mafungo ya Vincentian Retreat Center Pika. Msiangalie sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mtaangalia baadaye. Sasa hiyo kituo nimepewa majukumu ya kuanzia, na bado mimi nilikuwa mchanga katika upadre, maana nimepewa upadrisho na ilikuwa miezi michache tu imepita. Wapendwa, tulikuwa tumeanza mafungo ya siku moja, maana tulikuwa tunafanya kila Ijumaa ya kwanza mafungo pale, na tumeanza pole pole, maana tulikuwa na kituo kingine tumetangaza huko, tumewatangazia parokia za jirani kwamba tutakuwa na mafungo, na hatukuwa na kitu chochote. Tulikuwa tumepewa na mtu mmoja ametupatia, ametuzawadia kiwanja ya ekari 10 kwa ajili ya kuanza kituo cha mafungo, na hatukuwa na kitu chochote humo.
Hatukuwa na hata miti, ilikuwa kama shamba tu. Wapendwa, tumeanza kuweka mahema, tumekodisha mahema, tumeweka viti na tumeanza mafungo. Tunamshukuru Mungu, watu walikuwa wameanza kuja, wamesikia kutoka kila upande, watu wameanza kuja polepole, watu wameanza kuja wengi. Ndani ya mwaka mmoja watu walikuwa zaidi ya 4,000 5,000 walikuwa wanakuja kwa ajili ya mafungo. Kweli tumeona mikono ya Mungu wapendwa. Shirika limeamua kuweka jiwe la msingi kule katika kituo chetu kwa ajili ya kuanza jengo. Tumeamua tarehe 17 mwezi wa 3 2011, 2011. Wapendwa, tumeanza kusali kwa ajili ya hiyo. Siku moja tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya hiyo siku, lakini kabla ya siku tatu kulikuwa na tukio imetokea katika parokia jirani. Wapendwa, tulikuwa tumejiandaa kila kitu, lakini kabla ya siku tatu, maana yake tarehe 14 mwezi wa 3, katika parokia jirani usiku wa saa 5:15 kuna wageni wamekuja bila kualikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Najua wageni gani wanakuja usiku bila kualikwa, si ndio? Wapendwa, kulikuwa na majambazi wamekuja na walikuwa wameingia ndani ya mji wao, mapadri mahali ambao wanakoishi, na hapo wamefamia ndani, wamempiga mlinzi kwa sururu kichwa chake, na ile kichwa kikapasuka, na wameanza kubomoa mlango za nyumba ya mapadri. Wapendwa, padri mmoja alikuwa bado hajaenda kulala, alikuwa kanisani, lakini paroko wa parokia tayari alikuwa ameshaingia chumbani, alikuwa amejiandaa kulala. Hapo aliposikia kelele nje, yule padri mwingine ameangalia nje, amekuta kuna majambazi wameingia. Ghafla ameenda kwa paroko, akamuita, akamshika kwa mikono, akamleta kule nyumbani. Nyumba yao kulikuwa na chapel ndogo, kulikuwa na kanisa ndogo. Wapendwa, wakamweka nyuma ya altare, wamekaa nyuma ya altare, maana kulikuwa na tabernakulo na kulikuwa na mbele ya tabernakulo kulikuwa na altare. Kati ya altare na tabernakulo kulikuwa na nafasi ndogo. Wamejificha huko, maana usiku hawana mahali pa kukimbia, hawana mahali pa kwenda. Wapendwa, wamebomoa hizo milango na wameingia ndani, wameanza kutafuta vitu, wamechukua ile vitu vyote wameweza kuchukua, lakini mwishowe wameanza kuwatafuta mapadri, maana hawakupata hela. Wapendwa, walikuwa wanazunguka, walikuwa wamewatafuta tafuta, mwishowe wameingia kwa mahali ambapo mapadri walikuwa wanajificha pale kanisani. Alipofika karibu, mtu ambaye aliyefika aliyetangulia mbele amekuta mapadri wanajificha nyuma ya altare, alikuwa amelia kwa sauti, wako hapa. Na yule alienda mbele akamnyanyua padri kwa mkono, akaanza kumpiga piga. Wapendwa, yule padri mwingine aliyekuwa upande nyingine alikuwa akamwambia, akaomba, tafadhali usimpige padri, tafadhali usimpige padri, nitakupa hela, nitakupatia hela. Lakini kabla ya kumaliza maneno yake, yule aliyekuja upande nyingine alikuwa na sururu pia mikononi mwake, na kutoka ile sururu damu bado ilikuwa inatoka, damu bado ilikuwa inatiririka. Wapendwa, yule aliyekuja upande nyingine akampiga kwa padri kwa kichwa chake na ile sururu. Alikuwa ameingia baada ya kumua yule mlinzi wao, alikuwa wameingia na akampiga kwa kichwa chake. Wapendwa, padri ameona kwamba ile sururu inakuja kwa kichwa chake, amejua ndiyo mwisho wa maisha yake. Akafunga macho, akamwita Yesu kwa moyo wake wote, kwa sababu amejua ndiye Mwisho wa maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, lakini kilichotokea alipompiga padri, ile sururu ikagonga kwa altare, altare ikapasuka, altare ikapasuka na imeteleza kutoka mikono yake, imeguswa kwenye nywele ya padri na ikaanguka chini ile sururu. Akamwambia, tafadhali usifanye chochote, nitawapa hela. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kama ile sururu ingegonga kwenye kichwa cha yule padri, huyu padri ambaye anaongea na ninyi leo angekuwa huko juu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, niliona ile usiku kwamba ile siku ndiye siku yangu ya mwisho, maana nimeona kwa macho sururu inakuja juu ya kichwa changu, na nilikuwa nimegusa, nimefunga macho, na nilikuwa nikamuita Yesu kwa nguvu zangu zote, na nimejua kwamba ndiye mwisho, lakini ilikuwa imegusa, imegonga kwa altare, altare ikapasuka na imeteleza kutoka mikono yake, imeguswa nywele yangu na ikaanguka chini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, wametoka baada ya kuchukua kila kitu, wametoka nje, na nilipotoka polepole, nimetoka kutoka huku, nimetoka nje, nimekuta yule mlinzi wetu alikuwa kichwa chake kimepasuka na alikuwa anajaribu kupumua, maana ilikuwa imeshapasuka na ilikuwa imejaa, uso wake ilikuwa imejaa na damu, na damu ilikuwa inatoka kutoka mdomo wake. Nikamshika kwa mikono, nikamweka hapo na hapa, akafariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ile usiku ilikuwa ngumu sana ya kupita, ilikuwa vigumu sana kupita ile usiku. Lakini kesho yake padri wetu mmoja ambaye alikuwa ndio mwanzilishi wa mafungo ya Charismatic Retreat huko nyumbani India, anaitwa Father Matthew Naikemparambil. Father Matthew alikuwa amekuja kwetu mara nyingi, alikuwa amehubiri hata hapa Dar es Salaam, amefanya mafungo mara kadhaa. Huyo padri amepata taarifa, maana mapadri wote wa shirika letu wamepata taarifa kwamba mapadri wetu wamefamiwa na mlinzi wamemua, na wao walikuwa wamepata changamoto. Mkuu wa shirika ameandika maili kwa mapadri wote wa shirika letu. Huyo padri ambaye alikuwa ametutembelea kabla ya mwezi mmoja huko mahali tulikuwa na yeye, tulikuwa tumekaa pamoja, tumezungumza juu ya hiyo ujenzi na nini. Huyu amenipigia kesho yake. Sikuwa na simu, sikuwa na kompyuta, kitu chochote, lakini kupitia simu ya mkuu wa shirika akanipigia simu akaniambia, Padri Father Stephen, pole sana kwa yale yaliyotokea, pole sana kwa yale yaliyotokea, usiwe na wasiwasi, tunakuombea. Mungu yupo pamoja nanyi, Mungu atawasaidia, msiwe na wasiwasi, watarudi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa wamesema nini? Msiwe na wasiwasi, watarudi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, alichosema, na tunajua kwamba kila anachosema lazima itafanyika, kwa sababu anasali sana na akisema chochote kawaida itafanyika, tulikuwa tumejua. Lakini nilikuwa kwa kweli ilikuwa ngumu kuelewa. Nikamuuliza padri, wewe ulikuwa unasema nini Father? Ameniambia, Father, nakuambia ukweli, wao watarudi tena, na ujue mimi nakuambia mapema, Watarudi tena, kwa sababu malengo yao ni sio maisha yako, malengo yao ni tofauti. Maana umekabidhiwa kujenga hiyo kituo cha mafungo, na ujue kwamba wewe unasimamia kwa ile ujenzi. Ile ujenzi sio jengo, sio majengo. Hiyo ujenzi unaofanya ni ufalme wa Mungu. Unapojenga kituo cha mafungo, ujue kwamba unajenga ufalme wa Mungu, na bila shaka adui ya ufalme wa Mungu hatafurahi kabisa. Yeye atajitahidi sana, yeye atafanya kwa bidii kuwaangusha ninyi ili msiendelee na hiyo kituo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mara kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na baraka yake kweli, sio kwa nguvu zetu, wala hatuwezi kufanya chochote, lakini Mungu Roho Mtakatifu ametusaidia, tumeanza ujenzi. Wapendwa, tumeweka jiwe la msingi kama tulivyopanga tarehe 17 mwezi wa 3 2011, na nimepata uhamisho kule 2014, nimekuja hapa Dar es Salaam kama paroko wa parokia Vikindu. Lakini kabla ya nimepata uhamisho 2014, kati ya 2011 mwezi wa 3 tarehe 17 mpaka hiyo 2014, kati ya hizo muda wamekuja tena mara 9, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara mbili, mara tatu au mara nne, wamekuja mara 9. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wamejaribu kwa bidii yao yote kutusimamisha, maana kutuangusha. Walikuwa wamekuja wameiba, siku moja wamekuja wameiba hiyo mabati yote ya ukumbi. Ile ukumbi ile ni kubwa sana, ukumbi ambaye inaweza kuwaweka watu karibu ya 7,000. Naweza kujua kama ni hiyo kanisa letu kama watu 1,000 kama wanaweza kukaa humo ndani, ile ukumbi inaweza kuingia watu 7,000. Unaweza kuona ni kama kubwa namna gani. Wapendwa, tumenunua mabati, ilikuwa upande mmoja tumejenga na ilikuwa karibu milioni 70 ya mabati tumeleta. Usiku tumeweka kwenye container. Kesho asubuhi nilipokuja nimekuta kwamba container wamebomoa, wameiba hizo mabati yote tulionunua. Tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine wamekuja wamechukua generator, siku nyingine viti wamebeba, viti vingi. Siku moja nilipoamka wamenifunga katika chumba changu, wameiba vitu vyote kutoka chumbani. Siku moja nilienda kwenye mafungo, niliporudi nimekuta ile nguo niliyovaa peke yake ndiyo imebaki, vitu vingine wote mpaka godoro wamebeba, kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini niwaambie ukweli mbele ya altare hii ya Mwenyezi Mungu, wapendwa, kwamba ingawa wamejaribu kutuangusha, ingawa wamejaribu kuiba kila kitu, bado Mungu amerudisha vitu vyote kupitia watu wake, na zaidi na zaidi kuliko tulizopoteza. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hiyo kituo inawasaidia kila wiki, alternative weeks, kila baada ya wiki moja tunayo mafungo zaidi ya watu 1,000 wanakuja, wanalala pale, wanafanya mafungo. Na kila Ijumaa zaidi ya watu 4,000 5,000 wanakuja kwa ajili ya mafungo kule kwenye kituo hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Imani ni kuingia kwa nguvu kwamba Mungu yupo pamoja nawe katika maisha yako. Utakuwa na changamoto, utakuwa na matatizo, utakuwa na shida mbalimbali ya maisha. Wapendwa, kumbuka hapo Mungu ndiye anashika mikono yako. Mungu atashika mikono yako, atakuwa pamoja nawe, hata kama maji inapita kwa miguu, hata kama maji inapita kwa magoti, hata kama maji imefika kwa kiuno au shingo, ujue kwamba Mungu wetu hatakuacha wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunapoishi maisha Bila shaka tutakuwa na changamoto mbalimbali, tutakuwa na changamoto mbalimbali. Wapendwa, na kuomba na waomba sana leo tuwe na imani kwamba Mungu atanifanyia, Mungu atanisaidia. Labda niseme tu kwa ufupi, Injili ya Mathayo sura ya 15, Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi 28, tunaona mama mmoja ambaye ni Mkananayo. Hatuwezi kusoma sasa hivi, naweza kusoma baadaye. Mama wa Mkananayo ambaye tunakumbuka mama alikuwa ana shida, maana mtoto wake, binti wake alikuwa anasumbuliwa, alikuwa na matatizo. Akaenda kwa Yesu akamwambia, Yesu unisaidie, umsaidie mwanangu. Yesu amenyamaza kabisa. Yesu hakusema neno, lakini baadaye alikuwa anaendelea kumfuata, alikuwa anaendelea kumlia. Hapo wafuasi wake Yesu wakamwambia, Yesu, tafadhali umsaidie huyu mama, anakufuata, anatusumbua, tunaomba msaidie. Yesu amesemaje? Mimi nimetumwa kwa watu wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mama ni sio wa kundi la watu wa Israeli, huyu ni wa nje, lakini Yesu amesema mimi nimetumwa kwa watu wa Israeli. Tunashangaa Yesu anaweza kuwa mkali kama hivi. Tena huyu mama alikuwa amejipiga, alikuwa amepiga magoti, anaomba, amemsujudia, akamwambia Yesu, tafadhali umsaidie mwanangu, binti yangu. Yesu akamwambia ni sio vizuri kuchukua na chakula cha mbwa na kutupa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana huyo mama alikuwa nini? Yesu anasema kwa njia nyingine, hawa ni kama mbwa. Ni sio vizuri kuchukua chakula cha mbwa, kutupwa chakula cha mbwa kwa chakula cha watoto kwa mbwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini yule mama alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, na akamwambia hata mbwa wanakula ile makombo inayoanguka kutoka meza. Tafadhali, ile makombo inatosha kwangu, ile makombo inatosha. Mimi sitaki chakula, lakini walau ile makombo inayoanguka inatosha kwangu. Yesu ameona imani yake na akamwambia mama, ifanyike vile ulivyoamini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunaona sura tofauti ya Yesu. Tunashangaa wakati nyingine, kwa nini Yesu anakuwa amefanya hivyo? Yesu anataka kufundisha kitu, sio kwa huyo mama, sio kwa huyo mama. Yesu amejua imani yake, lakini Yesu alikuwa anataka kuwafundisha wafuasi wake kwamba sio kila wanaoomba itafanyika kwa haraka. Sio kwa hata wakati nyingine wanaona kwamba ni haki yake au yeye anafanya, anasali kwa bidii, labda tumsaidie tu. Yesu anataka kuwafundisha mambo kadhaa kupitia huyo mama. Kitu cha kwanza, Yesu anataka kuwafundisha kwamba unaposali unapaswa kuwa na imani. Huyo mama alikuwa na hazina tatu, tunaweza kuona hazina tatu katika maisha ya huyo mama. Hazina ya kwanza, alikuwa na imani kubwa. Alikuwa na imani kwamba Yesu anaweza kumgusa mwanangu, Yesu anaweza kumponya mwanangu. Huyo mama alikuwa na imani, na tena alikuwa na hazina ya matumaini makubwa. Alikuwa na hazina ya matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ingawa Yesu anasema bado hajatumwa kwa watu wengine, ametumwa kwa watu wa Israeli. Ingawa Yesu alikuwa amenyamaza, ingawa Yesu amesema kwamba ni sio vema kuwatupia chakula cha watoto kwa mbwa, bado alikuwa na matumaini, Yesu hataniacha, Yesu atanisaidia, Yesu atamgusa mtoto wangu. Yule mama alikuwa na matumaini makubwa.
Kwa hiyo kwanza alikuwa na hazina ya imani, alikuwa na hazina ya matumaini, tena alikuwa na hazina ya unyenyekevu. Alikuwa na hazina ya unyenyekevu. Wapendwa, tunaposali, tunapokuja kanisani, tunaposali kila siku, lazima tuwe na hizo hazina: hazina ya imani, hazina ya matumaini na hazina ya unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame wote, tusimame wote, tufunge macho yetu, tuweke mikono yetu juu ya kifua chetu, tuweke mikono yetu juu ya kifua chetu. E Mungu Baba, tunakuja mbele yako Yesu, tunapopita mapito mbalimbali, tunapokuwa na changamoto, wakati nyingine imani yetu inapungua. Wakati nyingine sisi tunafikiria kwamba wewe umetuacha. Wakati nyingine tuna mashaka kwamba wewe umetuacha. E Yesu, utusaidie tuwe na imani ya kweli tunapokuja mbele yako. E Yesu, tuwe na imani ya kweli, tuweze kutambua kwamba wewe upo pamoja nasi. Wewe ndiye unayeweza kutuongoza. Wewe ndiye unayeweza kutuponya, kutugusa, kutusaidia. E Yesu, tunakuomba huruma yako, tuwe na imani ya kweli vile wanafunzi wako walivyosali, walivyoomba katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 5. E Yesu, utuongeze imani. E Yesu, imani yetu iongezeke kila siku. Tunapopita na changamoto mbalimbali, tutambue kwamba wewe upo karibu nasi. Wewe ndiye unashika mikono yetu. Wewe ndiye unatubariki. Wewe ndiye unatuongoza. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kabla mimi ningependa kuwashukuru wanajumuiya wote waliotukaribisha na wale waliotusaidia kuzunguka jumuiya siku ya leo. Kweli viongozi wamejiandaa, wamefanya kwa bidii. Tunawashukuru sana kwa wale wote waliotusaidia, na mahali tulipofika sehemu nyingi tumeona watu wamekusanyika na walikuwa wengine walikuwa na sali vizuri. Tunawashukuru sana, tuwapongeze viongozi wetu kwa makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Na bado tunaendelea kesho. Naomba sana tujipange vizuri, tuwapange viongozi wetu, tuwakumbushe wanajumuiya ili waweze kupanga vizuri kadiri ya muda ilivyopangiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuimbe kwa imani kwamba Yesu yupo pamoja nami. Yesu yupo na yeye ataweza, yeye ataweza yote kwa imani.
Vitabu vya Popular Mission ukurasa namba 3. Wimbo yote yawezekana. Yote yawezekana kwa imani, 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 yote yawezekana Ukiomba kwa imani utapata yote yawezekana. Kwa imani, kwa imani yote yawezekana. Kwa imani ukiomba na baraka, kwa imani yote yawezekana. Kwa imani, kwa imani yote yawezekana. Kwa yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani, kwa imani yote yawezekana. Kwa imani ushindi na tutapata. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani, kwa imani yote yawezekana. Kwa imani baraka tutapata. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani. Wimbo namba 6. Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwa Mungu yawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwa Mungu yawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwa Mungu yawezekana. Hakuna jambo,